TrafficJamz.
Za moto.
Meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe.
Bana, Dodoma na meya ni prof. Inawezekana ikawa
Jiji lile baba.
Je, mara chache sana kupata meya prof.
Yeah, ambaye ni profesa. Kwa sababu gani?
Lile ni jiji bana, lazima tulipange kisawasawa, kwa hiyo lazima awepo mtu. Mtu kweli kweli. Sasa Profesa Mwamfupe bana mstahiki amekutana na vijana ambao wanajishughulisha na shughuli tofauti tofauti pale Dodoma. Akakaa nao na kuwaambia, jamani, ile nguvu tunayoitumia ile kuwaondoa madada poa, basi nguvu hiyo hiyo pia tuitumie kuwaondoa akina kaka wasiwafuate madada poa.
Na akina kaka
Wateja.
Wateja.
poa. Ehe.
Kuwaondoa wateja wa kaka poa, wanini wadada poa wale wasiwepo wale.
Na kaka poa wasiwepe.
Kakapoa, I don't think kama wapo.
Ndio wao wanaenda kununua dada poa.
Umeona bwana? Kwa tafsiri hiyo.
Sasa
Umeona bwana?
Okay.
Hebu tumsikilize profesa.
Ningekuwa mimi ningedili na wateja wao, kwa sababu kama wanunuzi hawapo, wala hawezi kuwepo. Wanaume nyie, acheni kwenda kule, acheni kwenda kwa madada poa, watatoka. Mteja ni mteja tu, awe bei nafuu au fanye nini. Unafikiri ni nafuu bei? Sio nafuu bei, ni tabia.
Hata wanaonunua pia na wenyewe watazamwe, kwa sababu wanashawishi hiyo biashara iendelee kuwepo.
Pazito sana.
Sana. Hivi wadangaji ni madada poa pia?
Sasa kwani anachokifanya ni nini?
Ni ile ile katika level ya Instagram
Ile ile. Sema ile inakopo ni inakopo yani huduma mpaka nyumbani.
ya kisasa kwa gharama.
Huduma mpaka nyumbani.
Self.
inakuwaje huduma mpaka nyumbani? Yaani anakuja.
Sasa kuja huko.
Si mdangaji mdanganye atafanyaje? Anakufanyia hivyo hivyo.
Umeona bwana?
Au labda dada poa ni wale ambao wanasimama kabisa barabarani hivi, like they show themselves kabisa, yani ukimwona tu hivi unajua tu huyu ndiye.
Ni sehemu.
Alafu mdangaji ni yule ambaye labda utamkuta baa amekaa and then nitie yule pale, anakuja mimi 100,000.
Wale wale yani. Vile vile tu yani moja na one. Taifa Stars na timu ya taifa mpira wa miguu.
Umeona bwana? Sasa biashara hii ya mambo ya dada poa kununua sijui nini na nini na nini, ukiacha tu kwamba ni biashara haramu, lakini pia kumbe inatajwa kwamba inaleta mkosi, inaleta nuksi. Hebu tumsikilize Chief Wakanda.
Na ndio maana unakuta mpaka dakika hii, kwa mfano mvua, kwa mfano sisi mvua ikigoma, tunawajua wale watu ambao wanafanya mchezo huo.
Wanakwamisha.
Upo hapo?
Ni vitu vidogo vidogo tu. Yeah.
Kwa hiyo Dodoma wamegundua kwamba hawa ndio
Si
Jamani.
watufanya mvua isinyeshe.
Chief huyo hapo kasema.
Jamani tuachieni mvua yetu jamani.
Asa Dodoma kulivyokuwa kukavu vile, afu toka tuongezee mkosi tena wa hata hiyo kidogo isije.
Alafu upate mvua. Mizimu ya mababu haitaki mambo yenu haya.
Jamani tunaomba mvua jamani.
Ndio mkosi.
Yupo mtu damu na damu zikiendana na zinaleta kheri, na zipo damu na damu zisipoendana kheri haipatikaniki.
Upo hapo?
Asa mimi kuna vitu nashindwa kuelewa hapa.
Mimi kwa on and off.
Ehe,
Sasa kwa kesi ya Dodoma ni kwamba vile vinavyofanyika pale havijaleta heri. Ndio maana hamna mvua.
sawa. Basi.
Hapo hapo unaamini ukiwa na mtu anaweza kukupa yani kismart ukapata bahati?
Hamna.
Hauamini?
Hamna. Labda unipe mipango. Hamna cha kismati, zinapitia wapi kismati ili mimi nifanikiwe? Yaani labda unipe mipango.
Mtu anaweza kukutia mavumba tu.
Mavumba yani pesa.
Yani ukapata upako yani.
Yaani mimi tu nikapata upako kwa kesho naamka niko BBC London. Hamna.
Mfano ghafla Fetu umeolewa na nasema ule mzee hata ni mind.
Haiwezi kuwa ghafla.
Ngoja nikwambie, kwa hiyo hujui mkosi ni nini?
Yaani mimi nina mkosi, yaani kwamba kila siku nafukuzwa kazi na mkosi. Hamna. Wewe sijui mkosi ni nini.
Hujui mkosi ni nini? Wala hujui nuksi ni nini?
Sijui hata nuksi ni nini.
Kwa hiyo maana huamini katika mkosi wala nuksi.
Siamini katika mkosi wala nuksi.
Hapo sawa.
Ile unaamini kwenye bahati.
Kwa sababu huijui. Kwa sababu unaijua.
Bahati kama hizi tu, hizi bahati, yani bahati yangu leo.
Sasa kwa nini unaamini kwenye bahati, uamini kwenye nuksi na mikosi?
Kwa sababu bahati ni kama hivi.
Kwa sababu ni kinyume yani sasa
Ni kinyume chake.
Hapana, sasa nikwambie, tuseme hivi. Bana mimi nimebahatika leo nimeolewa na Gardner. Hamna, kwa sababu mimi nimefanya vitu vingi sana kwa Gardner, ndio maana Gardner kanioa.
Na mlikuwa wengi.
Hamna cha bahati. Do you understand? Sasa tulikuwa wengi.
Hebu tujaribu kidogo Gardner akuoe.
Subiri. Eti ya bahati yangu. Hamna. Mimi na Gardner tumeendana basi.
Yeah.
TrafficJamz.
Za moto.